Tutazungumzia zile sura mbili ambazo zote zimekuja kwa mfululizo, lakini sura hizi lengo na dhumuni mwanzo mpaka mwisho zinaelezea sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na nilipenda kuteua sura hizi kutokana na mwezi huu, kwa sababu ni mwezi aliyezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenzangu, dunia ina mambo mengi na ina matukio mbalimbali, na kila tukio huelezewa kwa namna yake na kwa muda wake. Katika Uislamu, tukiacha na mambo hayo mengine, tukija katika Uislamu, tuna misimu. Mfano, tuna msimu wa mwezi wa Ramadhani. Unapofika msimu huu, sehemu kubwa ya misikiti au maeneo ya duniani, kuanzia kwenye khutba mpaka chini, kutakuwa na mafundisho yanayohusiana na mambo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wengine wanaanza kutokea mwezi wa Shaaban kwa ajili ya maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Lakini hivyo hivyo, ukifika mfungo tatu kipindi cha Hija, makhatibu wengi wanazungumzia habari za Hija. Ukifika mfungo 10, muda ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Miraj au Waarabu wanaita mwezi wa Rajab, utakuta kila mahala kama hapakuwekwa shughuli kwa ajili ya kuelezea tukio lile, basi utakuta hutuba kwenye mimbar au mashehe baada ya swala wanaelezea namna gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraj. Na unapofika mwezi wa mfungo sita, kuna tukio lake maalum, tukio maarufu sana la kuzaliwa Alhabibi, kipenzi wa umma, kipenzi wa Allah, Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu mwezi ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta nuru katika ulimwengu. Wanazuoni hawakukhitalifiana katika kumwelezea au katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walichokhtalifiana wao ni namna gani utamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio haya makelele yote mnayosikia kila pahala kwamba hiki hakifai, mara kuna anasema hapana, kinafaa. Fi kaifia, wanatofautiana katika ile namna tumsifu vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana aya nyingi ndani ya Qur'an alizokuwa akimsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini isitoshe akaleta sura mbili tena zilizofuatana zikielezea sifa zake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafahamu alikuwa na maisha ya aina mbili. Mtume aliishi kabla ya utume, Kabla hajawa mtume, hajashushiwa Qur'ani, aliishi na jamii mbalimbali, lakini mtume huyu huyu alikuja akawa na maisha ya aina ya pili baada ya kuwa sasa ni mtume. Maisha yote haya ameyaishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maisha mawili haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sura hizi mbili ameelezea kila maisha katika sura yake. Alafu cha ajabu, hizi sura namna zilivyokuja zimekuja kulingana na namna mtume alivyokuwa anaishi katika maisha yake. Tulisema kabla ya utume na baada ya utume, na sura zilivyokuja zimekuja hivyo hivyo, kabla ya utume alafu ikaja baada ya utume. Ukifuata mlolongo wa sura zilizopo ndani ya Qur'an, yani zile sura, tuna sura al-Fatiha ndio kwanza namba moja, sura al-Baqara ikaja namba mbili, zikaja mpaka sura an-Nas, qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas. Kwa mfano Qur'an tukufu unaposhika juzu amma ukaanza kusoma qul a'udhu bi rabbin nas, alafu ukaja qul a'udhu bi rabbil falaq, alafu ukaja qul huwallahu, maana yake ni kusema wewe umesoma Qur'ani kinyume nyume. Sieleweka si kuandika lugha ya Kiarabu unaanzia huku unakwenda hivi, yaani unaanzia hivi unakuja huku kulia. Kizungu unaanzia kushoto unakuja kulia. Sasa ikitokea umeandika Kiarabu kuanzia kushoto kwenda kulia, unasema ameandika kinyume nyume. Ikitokea Kiswahili umeandika kuanzia kulia kwenda kushoto, umeandika kinyume nyume. Qur'ani iko hivyo. Ukianza kul a'udhu bi rabbin nas, bi rabbil falaq, alafu ukaja kul huwallahu, sijui Fatiha, idha jaa, wewe umesoma Qur'ani kinyume nyume. Lakini huu ndio utaratibu tunaofundisha watoto wetu madarasani, kwa sababu ya kutaka ule uwepesi. Lakini ukitaka utaratibu Qur'ani ilivyo, unaanza na qul huwallahu, unakuja qul a'udhu birabbil falaq, lakini namna ya ufuatiliaji wake zimeanza kuelezea maisha ya kwanza, alafu maisha yake kama alivyokuwa akiishi. Sura hizo kama tulisema tutoe homework, zoezi, tunaweza tukakesha, lakini haziko mbali, ziko kwenye juzu amma, na kwa bahati nzuri nimezisoma hapo wakati wa kuswali, na si zingine bali ni sura Duha na Asharhu alam nashrah laka sadrak. Ni sura mbili zikielezea maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, sura hizi zinasemaje? Sura hizi, hii sura Duha kwanza ilikuwa na sababu yake. Kuna watu walimsema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya wahi kukatika kidogo. Kuna mtu mmoja akasema Muhammad lilo jini lake lililokuwa linamfanya aongeongee limepotea. Nakumbuka Mtume alikuwa ni mwanawazimu, sio mchawi huyo huyo mmoja, kuhani huyo huyo. Sasa kuhani hawezi kufanya kuhani bila ya mashetani, bila ya majini. Yaani wewe duniani ukisikia kuna kuhani mkubwa duniani, Basi ndio huyo anashirikiana na majini na mashetani, huyo kuhani. Sasa na wao wakawa wanasema, wanamnasibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ana jini linalomchukia kwa sababu anaongea mambo ambayo kiakili hayakubaliki. Sasa alipopotea siku mitatu, wakaanza kutangaza, Muhammad bwana, ile jini lake sasa limeshapotea. Mwenyezi Mungu akaleta sura hii, wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal-akhiratu khayrun laka min al-ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sadaqa Allah. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu, tunajua katika kuzungumza unaongea kulingana na watu namna hiyo. Kuna mwingine unasema haelewi, unahitaji kutilia mkazo katika maneno. Qur'ani ilikuwa na kawaida hiyo, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na mfumo huo, akiwaona hao watu anayosema hawaelewi, huo ndio mkazo maneno. Kwa mfano hapa, tukio hili ni zito. Mwenyezi Mungu akaanza kusema wadhuha, na hapa na mwanga unaopatikana kipindi cha mapema jua linapochomoza kabla halijawakati. Wadhuha, kipindi kile kuanzia saa 1:30, 2, 3, 4 mpaka saa 5. Kipindi hiki kinaitwa kipindi cha adhuha. Joto bado halijawakali la jua, lakini Mwenyezi Mungu haambii vitu tu hivi hivi, kuna vitu vyake. Kipindi hiki Muislamu ana ibada anatakiwa ifanye hapa, ibada ya sunna ambayo imepewa jina hili adhuha. Na ibada hii ima rakaa 2 unaweza ukasali, au rakaa 4, au kasali rakaa 6, au kasali rakaa 8, au kasali rakaa 10, au rakaa utakazotaka mwenyewe kulingana na nafasi yako. Lakini unaanza na rakaa 2, na nia ndio hiyo hiyo, na nia kuswali sunna ya duha. Allahu akbar. Rakaa 2 unatoa salamu, hapo kusali rakaa 1, ukimaliza kwenye 2 unatoa salamu. Mwenyezi Mungu akakutumia muda huu wa duha, lakini akasema walaili idha saja, na hapa na usiku unapofunika giza kizito. Usiku unatofautiana, kuna usiku wa mapema, lakini kuna usiku wa giza kizito, na huo ndio usiku wenyewe wanaita usiku wa manane. Mwenyezi Mungu anakuambia usiku huu kwa sababu huu usiku pia nao na majambo yake. Nakumbuka kuna hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, sharaful mu'min qiyamul layl. Mashaikh wanajua hadithi hii. Heshima na utukufu wa mu'min ni kusimama kipindi cha usiku akapata jambo rakaa moja ya witri. Ni muda mfupi sana, lakini kiwa wengi mtu anafika shughuli nyingi kama Imam alivyosema. Ikiwa swala ya fardhi kuswali kwa sababu umetoka, sijui kama sunna utaswali, lakini ndio Mwenyezi Mungu anasema huu muda una maana yake, na ndio maana tukahimizwa, ukishindwa kuswali swala za usiku, basi swali witri mapema.
Ukishamaliza salatu isha ukaswali rakaa mbili za sunna, ukawa na uwezo ukaongeza mbili tena zikawa nne, malizia na rakaa moja ya witri mapema, rudi nyumbani kalale. La umeshindwa kuswali rakaa nne za baadia, basi swali zile rakaa mbili alafu ongeza rakaa moja ya witri, zinakuwa rakaa zako tano. Yaani swali mbili, unasema asalamu alaykum wa rahmatullah, unainuka unaswali rakaa moja, unapata ile witri yako, unarudi nyumbani unapumzika. Nguvu unazo, usiku amka, fanya ibada. Wadhuha wal-layli idha saja. Mwenyezi Mungu akasema ma wadda'aka. Sasa haya ndio majibu sasa ya wale watu. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Muhammadi hakuwa Mola wako amekuacha. Wama qala, na wala hakuwa amekuchukia. Kwa kipindi hiki cha siku tatu wao wanasema jini lake tayari limemkimbia. Mola wangu hakukuacha na wala hajakuchukia. Ma wadda'aka rabbuka wa qala. Haya anaambiwa nani? Anaambiwa nani maneno haya? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo taarifa za Mtume zinaanza ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Hizi dhamiri ma wadda'aka kwa Kiarabu hii ndio dhamiri. Tena dhamiri hii mukhatab, yani kuna dhamiri ya mtu ambaye unasema huwa, akusema ma wadda'ahu. Jamani, Mwenyezi Mungu yuko mbali kwa karibu? Mwenyezi Mungu karibu, si ndio? Lakini karibu kwa maana yuko hapo, unaweza ukaigusa hivi. Mwenyezi Mungu ala arshi sawa, sio? Lakini tunasema karibu. Kwa hiyo anaongea naye pale Mwenyezi Mungu live. Picha inatuonyesha Mwenyezi Mungu yuko mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia ma wada'aka Muhammad, Mola wako wewe hakukuacha, wama qala, wala hakuwa amekuchukia. Wala akhiratu khairun laka, akhira ni bora kwako kuliko hii dunia. Mambo ya kidunia tu hayo, maneno yaliyosema hayo yataishia hapa hapa duniani. Ukifika akhera huko utalipwa vizuri kuliko hayo yaliyosema. Kwa hiyo yasikuvunjishe moyo. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na atakuja kukupa Mola wako mpaka uridhie. Wanawazuoni wanasema manabii wote hakuna aliyetamkiwa tamko hili kwamba Mwenyezi Mungu atampa nabii anachokitaka mpaka yule nabii aridhike kwamba sasa nimetosheka basi. Hakuna isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Na wao wakasema hii itatokea siku ya Kiyama, siku ambapo wanadamu watakuwa wamepatwa na matatizo mengi, watashughulika, watu watafuta nabii wawaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka mwisho wake wanakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasimama sasa, anamwambia Mwenyezi Mungu, wahurumie waja wangu. Mwenyezi Mungu anahurumia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alisema manabii wote madua yao walishamaliza. Kuna dua nabii kapewa kwamba akiliomba anapewa ndogo, wote walishamaliza. Na Mtume akasema langu mimi nalipandisha siku hiyo ya Kiyama, si ile. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Anamwambia alam yajidka yatiman faawa. Tuwe makini hapa. Kuna sifa hizi ngapi hizi? Tatu alizokuwa akiishi nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla risala, kabla hajapewa unabii. Na haya anayathibitisha Mwenyezi Mungu. Hii sio hadithi, ni Qur'ani. Alam yajidka yatiman faawa, Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, hivi kwani sikukukuta wewe ni yatima? Yatima ndugu zangu ni mtu aliyefiwa na baba yake, ndiyo yatima. Usije ukafiwa na mama ukasema mimi yatima, lakini pamoja na kufiwa na baba yako uwe bado ungali mdogo, sio shafikia bale kama miaka nilipo mzee Mtunyungu ameshakufa, mimi nishabale, alafu niseme mimi yatima bwana, wakachekesha. Sio yatima. Ufiwe na baba yako na uwe mtoto mdogo, uwe ndio yatima. Na haya ndiyo yaliyomkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye alifiwa na baba yake tokea yuko tumboni kwa mama yake, bado hajazaliwa. Mzee amekwenda. Leo Mwenyezi Mungu anampa kumbukumbu, alam yajidka yatiman faawa, wali Muhammad, wewe hukukutwa, sikukukuta yatima nikakukumbatia, nikakupa malezi. Ndivyo alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuishi maisha ya dhiki. Tunafahamu watu wote ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wanamlea walikuwa ni watu wenye uwezo wao. Baada ya kufa tena huko ndio maisha yakawa yamebadilika. Kwa hiyo lile tendo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzilainisha nyoyo za wale waliokuwa wakimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Mtume aleleke vizuri, ni amri iliyotoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio wao tu waliamua hivyo, hapana. Mwenyezi Mungu alipitisha pale kwamba nyinyi mtamlea huyu, na kweli kalilea aliyejidka yatima faawa wawajadaka dhallan fahada. Mwenyezi Mungu akakumbusha tena, Mwenyezi Mungu alikukuta wewe dhalan, huna unachokijua. Wakati kabla hajapewa utume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui kusali unasalie vipi, funga afunge vipi, hija ahiji vipi, hana anachokijua. Mtu akizini sijui akapigwe mawe au sijui akatwe mkono. Ndio kwa kizini na mkono.
Acha bakora.
Ah, ni bakora. Alikuwa hajui. Ndio maana akamwambia wawajadaka dhalan fahada. Mwenyezi Mungu alikukuta huna unachokijua, lakini akakupa mwongozo, ukashuka wahi sasa pale. Mtume sasa naye akawa ni profesa wa profesa, mtaalamu bingwa, akizungumza neno lake wale wenye akili wote wanainama vichwa, sema kweli hili neno limetoka kwa mtu mzito, kinywa kizito, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna watafasiri wenyewe wanasema kuna siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Maka. Hizi habari hizi sio hatuko Madina, tuko Maka sisi. Nadhani mnaelewa vizuri hapo. Hii sisi tuko Maka, hatuko Madina. Mtume aliishi hivyo, aishi Maka miaka mingapi sijui. Nani anakumbuka? Haya. Lakini kuuliza na yeye alikuwa anacheza namba ngapi utajua sio? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inshallah.
Akasikia alisema gani tajua, lakini miaka aliishi Mtume Maka watu wamesahau, ilikuwa ni miaka 10. Sawa, aliishi kule miaka Maka. Kwa hiyo habari hizi zote zinamhusu Mtume katika maisha ya Maka. Bado angali mtoto mdogo, bado angali kijana. Mwenyezi Mungu anamwambia, wanasema kwamba dhalan, kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale Maka akitembea tembea katika zile njia za Maka, na yeye bado mtoto mdogo, alipotea njia ya kurudi nyumbani kwake, kaisahau. Katika mahala anashangaa, ilipita mtao au ilipita mtao, akachanganya. Lakini pale pale Mwenyezi Mungu akamletea habari, sio huko, pita huko. Kweli alipita akafika nyumbani. Leo Mwenyezi Mungu anamkumbusha wawajadaka dhala fahada. Mwenyezi Mungu kuna siku alikukuta umepotea mtaani, akakuelekeza njia ya kwenda nyumbani kwenu. Tafsiri nyingine hiyo, na zote hazina mushkila. Alafu aya moja inasemaje? Wawajadaka aila faaghna. Mashallah, watu wako macho. Anasema wawajadaka ailan faaghna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikukuta Muhammadi huna senti 10, shilingi waleo hata shilingi 100 ya kununulia muogo huna, mpaka umuombe mtu ail, maana ni yule omba omba yule. Kuna hadithi moja, sahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni tajiri sana, lakini alikuwa na binti. Alipotaka kufa akamuomba ruhusa Mtume azitoe mali zake zote sadaka. Mtume akamkataza. Basi wakaongeongea habari zake ndio, lakini ilikuwa nakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, antadhara warathataka aghniyaa khairun min an tadharahum ala yatakafafuna nasa, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuiacha familia yako ikiwa imetosheka ni bora zaidi kuliko kuiacha familia iwe maskini inaombaomba watu. Ala hapa Mwenyezi Mungu anasema aila, omba omba. Mtume Mwenyezi Mungu alimkuta Mtume hana hata shilingi 10. Fa aghna, akamtafutia matajiri. Amana hii kwamba Mtume si kwamba alikuwa na mapesa anatembea na mihela. Aghna, akamtafutia mabosi, akamtafutia matajiri, wakawa wanamwangalia kila kitu, kula, kulala, kuvaa, akiumwa, kila kitu ya kazi yake kuhudumia. Lakini mkirudi nyuma mnakumbuka historia ya Abubakar radhiallahu anhu, sio? Abubakar alikuwa tajiri mkubwa, mali zake zote alizichukua. Kama Bakhresa leo aniite mimi Mtunyungu, anapewa na Mtunyungu, mali zako zote na kukabidhi wewe, zitumie katika hili unavyotaka. Ndio ile nzuri baya. Nzuri lakini fitna hiyo. Kwa hiyo nusu kwa nusu. Tuseme inshallah. Ndivyo alivyokuwa amefanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu. Wawajadaka ailan faaghna. Sifa tatu zimekwisha hapo. Alam yajidka yatiman faawa ya kwanza, wawajadaka dhalan fahada ya pili, wawajadaka ailan faaghna ya tatu. Sifa hizi zote Kabla ya kupewa utume mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwishowe Mwenyezi Mungu akamwambia, fa amma yatima fala taqhar, basi nakuhusia Muhammad kuanzia leo, japokuwa sio tabia yake, usimdharau yatima. Mtume alikuwa hana tabia ya kudharau mtu, si yatima ama atakapokuwa, lakini Mwenyezi Mungu anamsisitiza akitukumbusha sisi umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usidharau yatima. Umeelewa maana yake? Leo yatima una uwezo, tunasema yatima ni nani? Hatuna baba yake, sio? Sharti la pili, asije baba. Yatima unaweza ukamdharau kwa sababu mtoto mdogo halafu hana kitu, yani mbuzi tu. Unaishi naye umuhizi kuoga, unaishi naye yani wewe unamwacha anatembea ovyo ovyo. Sasa ukirudi huku nyuma, Mtume alikuwa yatima, alikuwa anacho kitu hana, alikuwa hana, lakini baadaye Mtume akawa mkubwa duniani. Kweli si kweli? Akawa ndio mtu mkubwa duniani mpaka leo sisi tunamsifu hapa, tunaongea tunamsifu yeye. Kwa hiyo usimdharau yatima ukasema huyu hana maana, baadaye Mwenyezi Mungu atambadilishia maisha. Wewe unajiona ulikuwa tajiri, sijui bosi, sijui nani, huna maana. Yatima yule yule alikuwa anamdharau yule, akabadilika maisha yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa amma al-yatima fala taqhar, usidharau. Akasema wa amma as-sa'ila fala tanhar. Lakini pia akija mtu hana kitu, nisaidie shilingi 200 bana, na shida, fala tanhar, usimkaribie wala usimkemee. Sina kitu analeta bwana. Wewe umezoea kila siku tunakuona msikitini unatembea unaombaomba. Sio kazi yako. Wewe kazi yako umeambiwa utoe, huna basi. Kweli si kweli? Ndio kazi yetu sisi. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Mwenyezi Mungu amesema hivyo, toeni tulivyowaruzuku kabla mmoja wenu hajafikiwa na kufa. Kila mmoja anakufa. Ndio kazi yetu, lakini sio kumkemea anayekuja kuomba. Kuna watu wanaambia hawa ndio wale watakaochuna ngozi za uso siku ya Kiyama. Unachuna wewe. Hiyo kazi ya Mwenyezi Mungu sio hukumu kama alivyosema Imam. Asiyeswali motoni, sio kazi yako. Amma saila wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sasa Muhammad ana neema nyingi bwana. Utume ushapewa. Neema zamani nazo. Sasa hivi tena sio yatima, ushakuwa mtu mzima. Sasa hizi neema watu wazione. Ndio maana wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, maana yake hizi neema watu sasa wazione. Elimu unayosomesha, pesa unazotoa, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Fahaddith sio wewe barabarani, jamani, mimi mwenzenu ndio tajiri wa mtaa wa Yombo. Sio maana yake fahaddith. Maana yake watu wazione bwana, usaidie watu, watu hawana uwezo. Uwe na huruma kama ulivyohurumiwa wewe kabla. Hii ni sura moja tu iliyokuelezea maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla al-bi'tha, kabla hajapewa. Naona mtu umekwenda sana na watu sisi matumbo yanakhabarika ya kuwa tunamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa habari zake hazichoshi.
Sababu mwili mzuri na mambo yake mazuri, hazichoshi, lakini watu ndio wanachoka. Kwa hiyo nasemaje, tuendelee kuishi hapa eh? Allah, sallu ala nabi. Basi pite kwa shortcut. Tumesema haya ni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuwa mtume. Maisha ya pili ambayo haya yanakuja baada sasa tayari kishakuwa mtume, tunayakuta katika sura tumezoea kuita Surat Alam Nashrah Laka Sadrak, na haya ni wanayosema wanawazuoni. Ukifuatilia Qur'ani mwanzo mpaka mwisho utakuta ile aya ya mwisho ina uhusiano na mwanzo wa sura inayofuata, aya ya mwanzo wa sura inayofuata. Mwenyezi Mungu amezungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azilete neema. Hapa aya ya kwanza anamwambia alam nashrah laka sadraka, hivi wewe Muhammad, hatukuwa tumekikunjua kifua chako? Asadru kifua, asharhu ni kule ukifanya kifua kimfurahi, hakina mizongo ya mawazo, fikra, nini, kifua kimekaa vizuri kabisa. Na hapo wanasema ni ile imani aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-Islam. Anayekuwa katika Uislamu anakuwa hana mizigo, yaani unajikuta mwepesi kabisa. Wewe unataka kujua hilo, jaribu leo. Kama unaswali swala tano, Mwenyezi Mungu akuepushe, lakini akupitie shetani usiswali muda wa wiki nzima, alafu anza kuswali, utajikuta mwili wako unakuwa mwepesi. Mwanadada mmoja yeye aliniambia dhahiri, huyu dada Mwenyezi Mungu alimpa mtihani, sijui sasa hivi wewe. Alikuwa mpaka kwenye majukwaa anacheza na shughuli. Inna lillahi. Lakini mashallah, ukifika mwezi Ramadhani anapiga ushungi. Siku moja nikutana naye kule, tunapenda sana kumsalimia salimia. Ah, sheikh bana, mimi nashukuru bana. Unashukuru nini? Yaani alikuwa mwepesi na asili, yaani aliona kama vile yeye ni mwepesi. Ah, mashallah, Mwenyezi Mungu akuongoze. Ndio Uislamu. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, na tukakutua mizigo yako. Alwizru mizigo mizito, wada'an maana yake katua. Kwa hiyo Mtume alituliwa mizigo na Allah subhanahu wa ta'ala, na mizigo yenyewe ni yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam linapotokea jambo alikuwa akikaa anatoa hukumu. Kwa mfano, linaweza likatokea jambo alafu Mtume kabla ya wahi kuja akafikiria hii hukumu yake itakuwa ni hii. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea ufunuo, hapana, hukumu ni hii. Sasa ile jitihada aliyoifanya Mtume kabla ya wahi kwake yeye inahesabika ni kosa, kakosea pale. Sasa Mwenyezi Mungu pamoja na hilo, kisheria sio kosa, kwa sababu jitihada katika sheria fiqh ukisoma hakuna kosa. Mujtahidi ana thawabu mbili, ima atapata malipo mawili anapojitahidi akapatia, au atapata malipo Anapojitahidi akakosea, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sivyo. Kwa hiyo inakuja aya inamwambia hapana, fanya hivi. Sasa yale yote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inamuumiza, si unaelewa? Yaani wewe umetumwa fanya kazi fulani, unafanya, alafu mtu anakuja anakuambia hapana, aliyekutuma hapana, ulitakiwa ufanye hivi. Kwa kweli poteza muda, nguvu zimekwenda, yaani unakaa unafikiria, afu pia unajiona kama vile nilimkosea bwana, akazalumia kwa kweli, ninamheshimu lakini nimefanya sifa kwa anataka yeye. Yaani hile ndio alichoambiwa wada'na anka wizrak. Sasa watu wanasema mu'min anapofanya dhambi ndogo kwake ile inakuwa kubwa, hana raha kabisa, hana raha. Lakini mnafiki yeye akifanya dhambi kubwa kwake anaona dogo. Kwa mfano, yaani wewe ukijiona kuzini kwako ni jambo la kawaida, huna presha, yaani unakwenda unazini na mabinti wa watu, wake za watu, na unaona ni kitu kawaida kabisa. Kuna matatizo, sio muumini. Muumini ile kumbusu tu au kufanya mke wa mtu au binti wa mtu, kwake ile inamsumbua sana. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wada'na anka wizrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hizi aya zinaelezea uwepesi wa majambo. Unapotokea tatizo gumu, basi elewa kwamba uwepesi uko karibu. Na wanasema usri moja haishindwi, itashindwa na yusru mbili. Yusru mbili kivipi? Kwa sababu hizi aya inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Aya ya kwanza tunakuwa kuna usru yusra na ya pili usru yusra, lakini wanachuoni wanasema hapa kuna usru moja, lakini yusra ziko mbili. Lakini ukiziangalia unazikuta ziko nne, usru mbili na yusru ziko mbili. Kwa nini? Kwa sababu hizi usru zote zimekuja na hali inna ma'al usri, zimekuja hiyo, lakini yusru zote zimekuja bila ya hali. Haya mambo ya mashehe, mambo ya mashehe. Lakini haya alikuwa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko Maka, matatizo yanayokupata Maka, unatukanwa, unasema vibaya, masahaba zako wanateswa, utakuja kutokea wepesi, na wepesi wenyewe ni kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuelekea Madina. Madina aliishi miaka 10 na ngapi? 13. Kwa hiyo Mtume aliishi ndani ya dawa akilingania watu miaka 23. Kazi yote hii ilifanywa ndani ya miaka 23 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Fa idha faraghta, utakapomaliza, fa litabir, ukimaliza tu shughuli zako, faraghta fansab, elekea kwa Mola wako. Muda wa mchana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya da'wa. Ukishapita muda huu, ukiingia usiku, sio muda tena wa kuhangaika kulingania watu. Rudi kwa Mola wako, kuwa busy na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hivyo hivyo na sisi tunaambiwa, unafanya shughuli zako, Lakini usikose muda wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, fanya kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa muhtasari wa habari hizi utakuta alam nashrah lak sadrak, hii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa wahi. Wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Hizi ni sifa tatu zote zilikuwa zikimuhusu baada tayari ya kukabidhiwa wahyi. Hizi ndizo zile sura mbili, Sura Ad-Duha na Sura Ash-Sharh, zikiwa zinaeleza sifa, hali, mazingira aliyoyapitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa muhtasari tuishie hapa, wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.